Nani atueleze kwa ufupi somo la kwanza?
Na ilikuwa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwako na mwanamke mwenye cheo. Basi waliishurutisha aende akale chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, "Unaonaje tumwekee chumba kidogo ukutani na ndani yake tumwekee kitanda, kiti na meza na kinara cha taa."
Hebu subiri kidogo, njoo hapa. Ueleze hiyo simulizi yako. Tukupe mic kabisa. Nyinyi ambao hamjasikia somo kabisa, mtulie, sawa? Na sasa msikilize kwa makini somo hapo. Wewe shika mic yako.
Basi ilikuwa siku moja Elisha alipokwenda Shunemu, na huko kulikuwako na mwanamke mwenye cheo. Elisha akamshurutisha aende akale chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe kuwa, "Unaonaje tumwekee chumba kidogo ukutani na ndani yake tuweke kitanda, meza, kiti na kinara cha taa." Elisha akauliza, "Basi atendewe nini?" Gehazi akajibu kuwa hana mwana na mume wake ni mzee. Elisha akasema, "Kamuite." Basi alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akamwambia, "Panapo mwaka huu panapo mwakani utamkumbatia mwana." Neno la Bwana.
Tutulie. Nyinyi ambao hamjasikiliza somo, simesikia somo eh? Haya watoto, mpigeni makofi mwenzenu. Haya, tulieni sasa na hizo kelele zenu, sikiliza makofi. Watoto piga makofi. Kama hamwezi kupiga hivi hivyo vigelegele, mtasubiri kwenye ukumbi kule nyumbani, sawa eh? Kwa hiyo hilo ndio somo ambalo tumesikia la leo, simulizi kuhusu Nabii Elisha. Somo hilo pia limerudiwa kwa namna katika somo la Injili. Nyie mjiandae lilirudiwaje. Mimi nitaeleza kidogo alafu nyinyi mtagundua lilirudiwaje katika Injili. Huyu nabii aitwaye Elisha alikuwa anapita karibu na nyumba ya watu kila mara, anapita karibu na nyumba. Sasa mwanamke huyu kila mara anamwona huyu nabii anapita, na alimgundua huyu ni nabii na ni mtu wa Mungu. Kila siku, kila mara, haikuwa kila siku, kila mara anapita karibu na nyumba yake. Akasema huyu ni mtu wa Mungu, na kama alivyo mtu wa Mungu, hata chakula hana huyu, hawezi kulima, muda wote yuko njiani kuhubiri. Kama wa mapadri muda wote wako njiani wanafundisha dini. Kwa hiyo hana chakula. Labda kama makatekista pia wakati mwingine wanashinda kanisani au watawa, hana chakula. Akamwomba, akamwambia, unaweza kufika nyumbani kwangu nikuandalie chakula? Wanaeleza ni mwanamke mwenye cheo, maana yake ana mamlaka pia na uwezo, ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika katika jamii, lakini pia ana uwezo wa kuandaa chakula, lakini pia mkarimu. Kuna wengine pia wana uwezo lakini sio wakarimu. Ingawa kijana ametumia neno alimshurutisha. Hakumshurutisha, alimwomba, unaweza kuja kwetu ukala na sisi? Akubali, akamwandalia karibu mara chache hivi. Baadaye ndio anamshirikisha mmewe kwamba hapo mtu wa Mungu anapitaga kila mara. Akapendekeza sasa kwa mmewe, unaonaje sasa tumwandalie chumba, akifika awe na mahali pa kulala kabisa. Wakakubaliana. Na baadaye Elisha anamuuliza mwanafunzi wake, anamwambia hii familia, ingawa mwanzoni hawajaeleza mwanafunzi wake, ila mwanafunzi wake aliitwaje watoto? Mlisikia anaitwa nani mwanafunzi? Kule mwisho safi. Mwanafunzi Gehazi, mpigeni makofi. Aliitwa Gehazi. Mwanafunzi nabii alikuwa na mwanafunzi kama mtumishi wake, kama shemasi vile anatembea naye padre anavyotembea na shemasi. Akamuuliza Gehazi, hii familia kila mara imetuhudumia, tuwatendee nini? Tuwatendee nini? Yule mwanafunzi wake Elisha akasema hii familia haina mtoto na wamehangaika kupata mtoto, hawajawahi kupata mtoto, na mume wake huyu mama Ni mzee sasa, akichelewa zaidi hawatapata mtoto. Akasema mwite, akamwita, akasema mwakani wakati kama huu utapakata mwana, na kweli akapakata. Simulizi inaendelea baadaye. Baadaye yule mtoto akafa, bahati mbaya tena, baada ya mwaka mmoja yule mama akamlilia tena Elisha, wewe mbona umetuletea shida? Sisi tulikuwa hatuna mtoto, umetuletea mtoto umemua tena. Elisha akamfufua tena mtoto. Kwa hiyo mkisoma ile kitabu ni simulizi nzuri, lakini ambacho somo linasisitiza hapa ni kwamba tunapaswa kuwa wakarimu, kuwa wakarimu.